Leo kama nilivyo, pamoja na shida zangu zote, katika jina la Yesu ninaomba neema, rehema, upendo wako ushuke juu yangu. Naomba msamaha wa makosa yangu yote, dhambi zangu zote. Naomba uniokoe leo, nijue dhambi zangu zote zimefutwa, nimekuwa kiumbe kipya. Yesu, nipokee na kupokea wewe. Yesu, nakuita, nataka wewe uwe mwokozi wangu. Yesu, niongoze hadi nitakapofika mbinguni. Shetani, mimi si wa kwako, sitakusikiliza tena, sitakufuata tena. Nakiri Yesu ni Mwokozi, nitamsikiliza, nitamfuata. Sasa hivi mimi ni wa Mungu, mimi ninashinda kwa ushindi wa Yesu. Magonjwa yote yanaponywa, mapepo yote yanatoka, mateso yote yanakwisha. Nakiri Yesu Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Najua wengine ni wagonjwa pia, pengine wengine wanasumbuliwa na mapepo. Weka mkono wako mahali pa moyo wako kwa ishara unaamini. Wewe usiwe na imani hapa, unaamini Yesu. Naomba watumishi wa Mungu, washauri wote, ingia katikati ya watu, tunawapenda, tunawajali, tuombee kila moja, kila moja aombewe. Watumishi wengi, ingia, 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 tuombee watu na ujiombee wewe mwenyewe. Mwambie Yesu, nataka kufanyia nini? Ikiwa wenye mama mtasa, Yesu akuponye. Ikiwa na shida na tumbo lako, Yesu akuponye. Ikiwa wewe masikio yana matatizo, yaponywe. Ikiwa macho yana shida, yaponywe. Yesu anajua kila kitu. Yesu anaweza kila kitu, katika jina la Yesu. Hata nasikia kuna wengine wana vidonda wa saratani, katika jina la Yesu. Nasikia kuna wengine wanasumbuliwa usiku na mapepo na majini, katika jina la Yesu. Haya mapepo yatatoka leo, hayatakuwa nafasi kukutembelea tena, kufanya maajabu usiku. Yesu atatenda miujiza katika ndoa yako. Yesu ataponya watoto wako. Amini tu, omba umwambie Yesu. Naomba watumishi Mungu, weka mikono yenu juu ya vichwa vya watu, kuombea watu, wataona uwepo wa Mungu unashuka juu yao katika jina la Yesu. Tuabudu katika jina la Yesu. Namtoa yule ibilisi, namlani yule shetani, pepo chafu wa hasira, katika jina la Yesu, toka, hama sasa hivi kwa jepesi. Mapepo yote yameshindwa, mapepo ambayo yanaleta vurugo, toka, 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 agizo katika jina la Yesu. Mapepo yanavuruga akili na vijana wanashinda kusoma. Huyo mtu ambaye anaanguka ovyo kwa ajili ya mapepo, anatembea hata na uchi, katika jina la Yesu navunja, navunja nguvu zote za mapepo na majini. Yesu, ponya masikio ambayo hasikii, yafunguke, yafunguke. Ponya yule bubu ambaye hasemi, awe na sauti aseme katika jina la Yesu. Ponya yule mtoto mdogo mchanga, tangu kuzaliwa ni mdhaifu, ni dhaifu, homa homa, katika jina la Yesu, afya ishuke. Yesu, wewe ni wa kweli. Yesu, wewe ni wa kweli. Ponya hata na wazee, ponya wana matatizo na magoti, ponya na matatizo wale magoti, ponya na shida na maumivu katika tumbo, ponya huyo ambaye amepindana anashinda kuinuka. Oh, katika jina la Yesu. Ponya yule ambaye anashinda kula vizuri. Ponya huyo ambaye daktari amesema hana tumaini tena kuishi. Uzima ushuke juu yake. Yesu ni wa nani? Kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Huyu ambaye anakuwa kichaa, sio kichaa, lakini mapepo yanamfanyia kuwa kichaa, anatembea ovyo, anapotea, arudi sasa hivi, akili kaa sawa sawa katika jina la Yesu. Huyu mtu ambaye ameenda kwa waganga wa kienyeji, kienyeji na vunja.
Tulia. Jina la Yesu, itatoka, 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 itatoka. Oh, asante Bwana. Navunja minyororo ya ibilisi. Navunja vifungo wa shetani. Utukufu wa Yesu utashuka juu yako. Katika jina la Yesu. Utakaa katika amani. Utakaa katika afya njema. Utakaa katika furaha. Heshima ni ya zako. Na kuinua Yesu. Oh, asante Bwana. Asante Yesu. Nakupenda sana Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Maombezi yanaanza kuwa ni mengi, watu wanaombewa, watu wanafunguka. Lakini kabla hatujafunga mkutano kwa leo, watu wako hapa, wako tayari kushuhudia. Na wewe ukiwa na shida, funguka, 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 sikia katika jina la Yesu. Sikia yale ambayo yanazuia yatoke katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Inawezekana una maumivu katika mdomo wako. Katika mdomo una maumivu. Yesu ni daktari mkuu. Aponye mdomo. Una amani?
Ndiyo.
Umeponywa na nani?
Hmm?
Umeponywa na nani?
Na Mungu.
Je, Yesu ni mwokozi wako?
Ndiyo.
Dada, umeokoka?
Ndiyo.
Umeokoka lini?
Zamani.
Kweli?
Mm.
Yesu ni mwokozi wako.
Ndiyo.
Kwa hiyo unatambua Yesu amekufanyia miujiza.
Ndiyo.
Ubarikiwe na Yesu.
Amina.
Amina. Ulienda hospitali?
Hapana.
Ulienda mganga kienyeji?
Hapana.
Maumivu tu.
Ndiyo.
Sasa leo ukaombewa katika jina la Yesu. Ni nini imetokea?
Nimepona.
Maumivu yametoka?
Ndiyo.
Hapo tumboni hakuna maumivu tena.
Hapana.
Kabla yameachia.
Ndiyo.
Nani amekuponya namna hii?
Yesu.
Yesu ni mzuri kwako.
Ndiyo.
Yesu ni mwokozi wako.
Ndiyo.
Leo umeokoka?
Ndiyo.
Lini?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Uwe mzima katika jina la Yesu. Amina. Mama, njoo hapa. Mama nani?
Mama Elina,
Unasemaje mama?
mi nasumbuliwa ugonjwa wa kuvimba mwili wote, miguu, tumbo kujaa.
Una mwili unavimba? Tangu lini?
Mwaka mzima umeisha.
Umeenda kutibiwa?
Nimeshaenda ndio
Wapi?
hospitalini,
Wanasemaje?
wanasema sijui tatizo nani, figo imechafuka, eti mirija sijui imeziba, ndio maana inasababisha kuvimba.
Umeenda kwa waganga wa kienyeji?
Nimeshaenda amina,
Kwa wengi?
kwa wengi, sio mmoja tu.
Na hujapona.
Sijapona kabisa, najisikia vizuri.
Lakini leo je? Vizuri. Ulikuwa na maumivu.
Nilikuwa hata siwezi hata kunani. Tokea jana niko kwenye maombezi, sasa hivi leo najisikia vizuri.
Hata kutembea ilikuwa shida.
Kukaa nilikuwa siwezi, kutembea shida, hata kwa kukaa kwenye gari nilikuwa nahangaika kweli jana.
Lakini leo
Leo natembea na nguvu.
una nguvu. Nyosha miguu kidogo. Nyosha kidogo. Unasikia afya inakuja.
Amina.
Nani anakuponya?
Yes.
Yesu anakuponya.
Yes.
Yesu umeanza kumpatia uzima na uhai hata katika mwili, utamaliza awe mzima katika mwili wake wote.
Yes.
Utatoa chanzo cha ugonjwa, utatenda miujiza pekee kwa utukufu wako Yesu. Amina. Amina. Yesu ni mwokozi wako.
Amina.
Umeokoka
Nimeokoka. Amina.
lini?
Nina siku nimeokoka karibia miezi 5.
Kwa hiyo nakuahidi katika jina la Yesu, mwili hautavimba tena.
Amen.
Kesho utaona tofauti.
Amen.
Kesho utakuja kusema tena.
Amen.
Amina.
Amen.
Tumshangilie Yesu.
Ubarikiwe mama, ubarikiwe. Amina.